Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, nikiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Ni kwamba klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania wameimarisha vikosi vyao kwa msimu wa 2020-2021 kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa wakiwemo wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Klabu ya Young Africa ni miongoni mwa klabu ambazo wamefanya usajili mkubwa mara baada ya kuleta majembe wa kimataifa lakini pia na kuhakikisha wachezaji wa kitaifa wanakuwa na uwezo mkubwa. Tumeona huyu afisa habari wa klabu hiyo ameweza kutoa tathmini lakini pia na thamani ya kikosi walichonacho kwa msimu wa 2020-2021. Nitaomba kunukuu. Sisi kama Yanga Sports Club tuko vizuri na tumesajili kikosi cha gharama. Tuna kikosi cha zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Kwa hiyo Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu Young African, amesema kikosi chao kina thamani ya bilioni 2.5. Leo ndo tutaweza kuona kikosi cha Young African ambacho kina thamani ya bilioni 2.5 kitafanya nini uwanjani mara baada ya kuivaa timu kutokea nchi ya Burundi Aigle Noir, klabu ambayo imemaliza misimu ya huko Burundi kwa ligi kuu ya Burundi kwa msimu wa 2019-2020 wakiwa nafasi ya tatu na wakamaliza msimu wakiwa na alama 48. Mambo ni moto, mambo ni fana. Tukiangalia timu ambayo iliweza kucheza na Simba, Simba Day yenyewe ilimaliza ikiwa namba 6 wakiwa na alama 44, walizidiana alama 4 tu na Simba wakati wakicheza na timu hiyo ambayo nayo inatokea Burundi kwenye ligi za huko, yenyewe waliweza kuifunika mabao 6. Je, unahisi leo Yanga watafunga magoli mangapi mara baada ya kucheza na timu ambayo haizidiani takwimu sana na timu ambayo ilicheza na Simba? Lakini niambie kwamba kikosi cha klabu Young African kwa msimu wa 2020-2021 ni kikosi chenye thamani ya bilioni 2.5. Hata hivyo, klabu Young African siku ya jana waliweza kupiga picha pamoja wachezaji wapya, lakini pia na wale ambao walibakizwa kwenye kikosi wakiwa wamevalia suti ya aina fulani hivi, suti ya dark blue na chini wakawa wamevalia laba nyeupe, jambo ambalo liliweza kuzua gumzo kwenye mitandao. Watu wanasema Yanga wamebugi, inawezekanaje ukavaa suti afu chini ukavaa laba? Lakini sio case. Unajua wapinzani na nini, mambo kama hayo huwa hayakosi. Wamevalia suti fulani hivi ambao ni nzuri kabisa, laba fulani hivi ambao ni nyeupe. Watu wakasema huu ni ushamba, huwezi ukavaa suti afu chini ukavalia laba. Lakini mambo yamekuwa ni mengi sana, wengine wameweza kuwasifia kwamba yo ndo Yanga sasa, suti kali kabisa na laba kali fresh, mambo kama hayo. Leo tutaona vikosi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya Yanga lakini pia na Aigle vikivaana vikali, tutaona nani ambaye ni mkali. Pia huyu afisa habari wa klabu Young African Hassan Bumbuli hakuishia hapo, akaamua tena azungumzie swala la jezi mpya. Tumeona klabu Young African msimu huu bado hawajatangaza uzi wao mpya watakaotumia kwa msimu wa 2020-2021. Tukiangalia klabu nyingine tayari washatambulisha uzi mpya ambao watautumia, tukianzia kwa Azam lakini pia na Simba. Simba walibadilisha hadi logo na vitu vingine ambavyo vinapatikana pale kwenye jezi, ikiwemo ile neno au kauli mbiu ya nguvu ni moja waliitoa rasmi, lakini pia wakabadilisha na logo yao na wakaja na jezi mpya ambayo watu wengine wamesema sio nzuri, wengine wamesema ni nzuri, ila yote kwa yote ni issue za michezo. Azam nao wakatambulisha uzi wao mpya, lakini klabu ya Africa ni miongoni mwa klabu ambazo hadi hivi sasa hawajatambulisha uzi wao mpya. Sasa yasikilize yale maneno ambayo ameyasema afisa habari wa klabu ya African Hassan Bumbuli kuhusiana na jezi mpya. Nitaomba ninukuu, anasema hivi: jezi zimechelewa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Hatujaenda kuchukua makapi ya jezi na kuweka logo kama wengine. Hapa ni kabla sijaendelea, nitaomba ni tafsiri hiki ambacho amekisema kwamba hatujaenda kuchukua makapi ya jezi na kuweka logo zetu kama wengine. Na tukiangalia Simba, jezi zao waliweza kubadilisha logo. Sasa anasema kwamba jezi za Simba ni makapi alafu na kubadilisha kuweka logo kama wengine. Afisa habari wa Yanga anazungumzia Simba kwamba jezi zao ni makapi. Hapa tukiangalia kama mnavyofahamu, Manara msemaji wa Simba naye kuna maneno ambayo waga anarusha kwa Yanga, kwa hiyo hatushangai kuona huyu afisa habari wa Yanga na akirusha maneno kwa Simba. Akaendelea na kusema hivi, jezi zetu ni bora na za kisasa, sio kama wale waliozindua matambala. Jamani, naomba nirudie tena kwamba jezi zetu ni bora na za kisasa, sio kama wale waliozindua matambala. Huyu anamaanisha kwamba wengine wamezindua matambala, lakini jezi za Yanga mpya zitakuwa ni bora na ni za kisasa. Hatujajua watazindua leo au wataweza kuzindua kesho, maana muda bado upo, na kesho rasmi dirisha kubwa la usajili litafungwa, na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 9 maandalizi yanaanza rasmi, na tarehe 6 tutaona klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zikianza kuchuana vikali. Tutaangalia ni nani ambaye ataweza kutoa taji la ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020-2021. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nitaomba niishie hapo kuhusiana na jezi mpya. Hassan Bumbuli nadhani amekwambia kile ambacho umekisikia, lakini pia na swala la usajili ambao ameufanya mara baada ya kusema kwamba kikosi cha klabu Young African kina thamani ya bilioni 2.5. Yote kwa yote, unaweza ukachangia maoni yako kwenye para comment ya comment section. Kama bado hujajiunga na channel Yetu, hakikisha umejiunga kwa habari za burudani, michezo, kila kitu utapata kwa wakati. See you next.